Kipindi cha Roho ya Unabii. Natumai msomaji wangu yupo. Kama yupo, tupo tayari kuanza, na uchunge dakika zangu. Si unaelewa sheria yangu? Ukikula moja naongeza 10. Ningependa tuombe ili tuanze kusoma. Tunaomba. Baba yetu mwema unayetupenda, tunalisifu na kuliinua jina lako. Hatuna Mungu mwingine ila wewe, uliyetupenda ukajitoa kwa ajili yetu, ili kwamba tuokolewe, tuinuke kutoka dhambini, tupate kuingia mbinguni. Mchana wa leo tunakuangazia maandiko matakatifu. Tunaomba neema yako itutoshe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Tunazidi kuangazia kitabu ni cha Ufunuo. Tunazidi kuangalia kitabu cha Ufunuo. Jana tukaona kwamba hiki kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu, sio ufunuo wa Yohana. Tukasema hiki kitabu Ufunuo jina lake linamaanisha ni kitabu kilichowekwa wazi ili watu wakisome. Tukaangalia sio kitabu kilichotiwa muhuri kama kile cha Danieli. Tukasema jambo lingine, hiki ni kitabu ambacho mambo yake ama maneno yake yako tayari kutendeka, kwa maana muda u karibu zaidi. Tukasema zaidi, hiki kitabu kilitoka kwa Mungu kikapewa Yesu. Yesu akampa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akampa malaika Gabrieli, vile tulivyosoma jana. Malaika Gabrieli akateremka.
Kidogo tu. Watoto hao wote wa walimu wa watoto wako wapi? Naomba watoto wote waende, mna disrupt mwalimu. Mashemasi, peleka hao watoto kwa sehemu zao please. Na viti hivyo viwekwe pale nje. Mna disrupt nani mafundisho. Hao watoto waende kabisa mahali ambapo wanahitajika. Kuna mashemasi kwa huu mkutano. Walimu wa watoto, tafadhali, mlikuja kwa sababu ya kazi hiyo, sitaki kuona hii confusion. Mashemasi wakae pale kwa mlango waelekeze watoto mahali wanatakiwa kuwa. Okay.
Asante, asante. Hizo dakika utaniongeza. Na hiyo ni kwa sababu ya mashemasi. Tukaangalia kwamba kitabu cha Ufunuo kusudi lake kimeandikwa na kilele cha kitabu cha Ufunuo ni kurejea kwa pili kwa Yesu Kristo. Ndio maana tukaangalia katika utambulisho, katika Ufunuo 1 mstari wa 7 tunaambiwa tazama anafanya nini? Naja upesi. Kwamba katika changamoto ambazo zinazungumziwa kwa kitabu cha Ufunuo, kilele chake ni ujio wa pili wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwamba hiki kitabu kimeandikwa kitupe tumaini. Tunapopitia changamoto katika ulimwengu huu, tuwe tunatazamia kurejea kwa pili kwa Yesu Kristo, ambapo Paulo alisema katika Tito 2:13 ni tumaini lenye nini?
Lenye baraka.
Ni tumaini lenye mibaraka na mafunuo ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Hiyo ndio kusudi ya kitabu cha Ufunuo. Tukasema leo tutakuwa tunaangazia makanisa yale saba. Leo hadi mwisho wa juma tutakuwa tunaangazia yale makanisa saba. Jana tukaangalia yale makanisa saba. Nikupe muhtasari kidogo kwa yule ambaye hakuwepo. Kuna makanisa saba yanayozungumziwa kwa kitabu cha Ufunuo 1, 2 na 3. Nilipeana assignment jana, watu wasome kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kuna mtu alisoma? Hey! Kuna mtu alisoma hizo aya sura tatu? Kiwa mwalimu na alafu wanafunzi wako hawafanye assignment. Ningekuwa shuleni ningewatoa nyote nje, niwalalishe somewhere, niwashughulikie sawa sawa.
Lakini kwa sababu tuko kanisani, wacha niwaombe Mungu awasaidie muweze kufanya assignment leo. Hiyo ni assignment yenu kutoka leo mpaka tumalize makambi. Tukaangalia kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso. Unaposema jina Efeso inamaanisha kinachovutia, ama kwa kizungu desirable, kinachovutia ama kutamanika. Tukasema hili kanisa limeanza kipindi cha mwaka wa 31 AD hadi mwaka wa 100 AD. Na kusudi ama jambo kubwa linalotajwa na kanisa la Efeso ni kwamba walipoteza upendo wao wa kwanza. Kristo anawaambia mumepoteza upendo wenu wa kwanza. Tukaangalia kanisa la pili linaitwa kanisa la Smyrna, kanisa linalomaanisha ama jina Smyrna linamaanisha chungu tamu manemane, ama manemane yenye ni chungu tamu, bittersweet Myra. Hiyo ndiyo maana ya jina Smyrna. Hili kanisa linaanza mwaka wa 100 AD baada ya Kristo, linakamilika mwaka wa 313 baada ya Kristo. Na jambo kubwa kwa hili kanisa ni kwamba liliteswa, lilipitia changamoto kubwa sana kuliko kipindi chochote cha kanisa. Tukaangalia kuna kanisa la tatu linaloitwa kanisa la Pergamo. Unaposema jina Pergamo inamaanisha muinuko ama kuinuliwa. Na hilo jina Gamo inamaanisha ndoa. Tutaangalia siku zinazokuja. Hili kanisa linaanza kazi katika kipindi cha 313, linakamilika katika mwaka wa 538. Na jambo kubwa kwa hili kanisa kwamba linaye Balaam. Mungu anasema, analiambia hili kanisa, munaye yule nabii Balaam anayewawekea wana wangu vikwazo. Kanisa la Pergamo. Kanisa la nne tukaangalia ni kanisa la Tiatira. Kanisa la Tiatira, unaposema jina Tiatira inamaanisha kafara ya toba. Hiyo ndio maana ya jina Tiatira. Na hili kanisa Tiatira tunaambiwa linaanza kazi mwaka wa 538, 538 AD, linasonga hadi wakati wa miaka 1517. Kanisa la Tiatira, kanisa lililoasi ambalo Kristo analiambia mnamruhusu yule mwanamke Yezebeli kufunza watumishi wangu. Tutaangazia habari za kanisa la Tiatira. Kanisa la tano, kanisa la Sardi, kanisa linaloonekana ni kana kwamba liko hai lakini limekufa. Kristo analiambia mnalo jina lakini umekufa. Linaanza kazi kwa kipindi cha mwaka wa 1517, linakamilika kwa mwaka wa 1833. Hilo ni kanisa la tano la Sardi. Kanisa la sita linaloitwa kanisa la Philadelphia. Maana ya jina Philadelphia inamaanisha upendo wa ndugu, brotherly love, upendo wa ndugu. Linaanza kazi mwaka wa 1833, linakamilika mwaka wa 1843, kipindi cha miaka 10. Na katika hili kanisa ni kanisa ambalo lilikuwa na watu wanaojulikana kama Millerites, watu waliokuwa wanasubiri kurejea kwa pili kwa Yesu Kristo mwaka wa 1844. Hili kanisa la sita. Kanisa la mwisho linaitwa kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia linaanza kipindi cha mwaka 1844. Hili ni kanisa la mwisho, kanisa ambalo litasonga hadi wakati hukumu itakamilika mbinguni. Kanisa ambalo linatupeleka hadi wakati milango ya rehema itakuwa inafungwa mbinguni. Na maana ya jina Laodikia ni kumaanisha hukumu ya watu. Na jambo kubwa, hili ni kanisa linaloishi wakati hukumu inaendelea mbinguni. Na sisi tunaoishi katika mwaka wa 2026 tunaishi kwa kipindi cha kanisa la Laodikia. Haleluya. Tukasema ujumbe wa haya makanisa ni ujumbe unaohusu makanisa binafsi.
Makanisa yetu, our local churches. Tukasema ujumbe unaendea mifumo na taasisi na madhehebu. Naposema dhehebu namaanisha Adventist, Catholic, PAG. Huu ni ujumbe unaoendea mifumo na taasisi na madhehebu. Na zaidi ya yote, ujumbe wa haya makanisa saba utakapousikiliza utagundua ni ujumbe unaokulenga wewe binafsi unayenisikiliza. Huenda tabia za kanisa moja zikawa ni tabia za Ukristo katika wakati huu wa leo. Haleluya. Huenda ukaangalia ukaona tabia ya kanisa la labda kanisa la Efeso zinakulenga. Ningependa tuanze kuangalia ujumbe wa haya makanisa saba. Nikasema jana ujumbe wa haya makanisa saba umegawanywa kwa sehemu saba. Sehemu ya kwanza, Kristo anaanza kwa kumtaja malaika wa kanisa. Ndio maana utasikia lugha inayosema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Jambo la kwanza, anaanza kwa kumtaja malaika wa kanisa. Jambo la pili, Kristo anatoa utambulisho wake, na utambulisho wake unaendeana sawa sawa na shida na changamoto inayoikumba hiyo kipindi cha kanisa. The description of Jesus is befitting to the nature and the problems in that church, in that period of the church. Jambo la tatu, Kristo anapoyataja, anapotoa ujumbe kwa haya makanisa saba, jambo la tatu analisifia kanisa, anatoa sifa kwa kanisa. Jambo la nne, Kristo baada ya kutoa sifa anatoa kemeo ama kukaribia, analikemea kanisa lake. Yeye hapendi kuyapamba pamba tu makanisa, bali anayakemea mahala ambapo kuna udhaifu. Hilo ni jambo la ngapi? La nne. Jambo la tano ambalo Kristo analifanya kwa kila kanisa, anawapa wosia, advice ama exhortation kwa kizungu. Anawapa onyo, anawaambia kuna hili jambo na hili mnafaa kurekebisha, kuna hili ambalo mmefanya na zidi kulifanya. Haleluya! Kwamba anatoa wosia kwa kila kanisa. Jambo la sita analolifanya, anatoa wito kwa kila kanisa. Anasema aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho anaiambia nini makanisa. Jambo la saba la mwisho, anamalizia akitoa ahadi. He finishes with a promise. Tuangalie kanisa la kwanza la Efeso. Mtumishi wangu upo?
Naam, ipo.
Ingia kitabu ni Ufunuo, nipe sura ya pili, anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
haya.
Tunaanza akisimamia hapo mtumishi. Efeso. Unaposema Efeso, Efeso ilikuwa ni nini? Unaposoma maandiko na wanahistoria utagundua kwamba Efeso ulikuwa mji wa nne katika miji mikubwa ya ufalme wa Kirumi. Katika Asia ulikuwa ndio mji mkubwa katika ufalme wa Kirumi, mji wa Efeso. Mji wa Efeso ulijulikana sana kwa ibada ya mungu anayeitwa Diana. Wagiriki walimuita Artemi, mungu mwanamke, katika Efeso. Na utakaposoma Biblia yako ili utajisomea nyumbani, kitabu ni Matendo ya Mitume 19 anzia mstari wa 14 kupanda hadi mstari wa 27, utagundua katika Efeso kulikuwa na ibada ya mungu anayejulikana Diana, mungu mwanamke. Unajua kuna watu wanaita watoto Diana, si ni kweli? Pasipo kujua Diana imetoka wapi. Najua mtu anakimbilia tu, alisikia jina imetajwa kwa Biblia akafanya nini? Judas. Anyway. Diana, ibada ya mungu Diana. Katika mji wa Efeso ulikuwa na bandari moja, na zaidi ya yote mji huu ulijulikana sana kwa sababu ulikuwa na hekalu ndani yake la mungu Diana, hekalu lilokuwa kubwa sana kwa ukubwa wake futi 224 kwa 164, hekalu kubwa sana.
Na watu wengi walikuja katika mji ili kufanya ibada kwa Mungu Diana. Ndio maana katika 19:27 Matendo ya Mitume watu walipiga kelele wakisema Mungu Diana anayeabudiwa na ulimwengu wote. Ndio Paulo alipata shida sana katika mji huu. Kwa maana katika mji huu kulikuwa na uganga, katika mji huu kulikuwa na uchawi. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo alipohubiri Injili, watu wakaacha uganga, watu wakaacha uchawi, wakaleta vitabu vyao, kukawa na maamko, kukawa na mabadiliko, revival and reformation. Watu kama Demetrius walisimama kupingana na Paulo. Wanapingana kwa sababu wanaona watu wakiacha imani ya ibada Mungu Diana, hao watu watakosa kazi. Kwa maana walikuwa wafua shaba na fedha za miungu iliyokuwa inaabudiwa kule Efeso. Unaposema Efeso ni mji uliojaa na ibada ya sanamu, ni mji uliokuwa tajiri sana. Na Kristo anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Tunaposoma kitabu cha Waefeso kiliandikwa kuelekea Efeso, kwa hilo kanisa lililoko Efeso. Baada ya Paulo kuhubiri Injili Korinto, alielekea Efeso na akaweka kanisa kule Efeso. Haleluya. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, sema, endelea mtumishi.
Inasema hivi, haya ndiyo anenaye
Aha. Haya ndiyo anenayo
yeye ajishikaye hizo nyota saba
yeye azishikaye hizo nyota saba. Maliza nieleze hilo jambo.
katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Aha. Simamia hapo mtumishi. Kristo anajitambulisha anayeshikilia nyota ngapi?
Saba.
Saba katika mkono wake wa kuume, anayeenda katikati ya vile vinara saba vya taa. Hizi nyota saba alizoshika mkono wake wa kuume ni gani? Mtumishi, rudi kitabu ni Ufunuo 1, nipa mstari wa 20.
Naam.
Tuangalie hizi nyota saba ambazo Kristo ameshikilia katika mkono wake wa kuume ni gani? Tupe habari.
1:20 Biblia inasema siri ya zile nyota saba
Aha, inasema siri ya zile nyota saba
ulizoziona katika mkono wangu
ulizoziona katika mkono wangu, tupe habari.
wa kuume na vile vinara saba
Na vile vinara saba, tupe habari.
vya dhahabu, zile nyota saba
Zile nyota saba ni malaika.
ni malaika wa yale makanisa saba.
Aha, simamia hapo nieleze ile jambo. Tutaendelea kuangalia vinara saba. Tunaambiwa zile nyota saba ni nani?
Ni malaika.
Ni malaika. Lakini malaika anasimamia nini? Unaposema jina malaika katika maandiko, mtumishi, malaika anasimamia anayetumwa, a messenger. Kwa hivyo unaposema malaika katika Ufunuo inamaanisha hawa ni mitume na watumishi. Je, mitume wa Mungu wamewahi kulinganishwa na nyota? Mtumishi, nipe Wagalatia ni 4:14.
Naam.
Tuangalie, kuna wakati Paulo aliitwa nyota ama aliitwa malaika.
Wagalatia 4:14
Tuangalie mitume wa Mungu wamewahi kulinganishwa na malaika. Wagalatia 4:14. Tupe habari.
inasema, na
Inasema, aha,
jaribu lililowapata katika mwili wangu hamukudharauliwa wala kulikataa, bali mlipokea kama malaika wa Mungu.
tupe habari. Aha, tupe habari. Paulo alikuwa anajaribu kwamba macho yake alikuwa partially blind, hakuwa anaona vizuri. Lakini anasema alipofika Galatia walimpokea kama malaika wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kumbe watumishi wa Mungu wanalinganishwa malaika. Na Paulo hakuwa anafanya kazi peke yake. Mtumishi, nipe Wakorinto wa pili 8:23.
Naam.
8:23.
Wakorinto wa pili 8:23 Biblia inasema hivi.
Tupe habari. Biblia inasema hivi.
Biblia inasema,
Aha, Wakorinto wa pili 8:23.
yangu haipiki.
Tunaangalia Wakorinto wa pili.
Wa pili.
Tumishi.
Naam.
Nilikwambia uchunge sana.
Sawa.
Ninapokuambia andiko nalijua lipo.
8:23.
8:23 inasema nini?
Biblia inasema, basi mtu akikataa habari za Tito,
Biblia inasema akitaka habari za Tito, sio akikataa, akitaka, tupe habari.
basi mtu akitaka habari za Tito, yeye ni mshirika wangu na mtenda kazi pamoja nami kwa ajili yenu.
Yeye ni mshirika, tupe habari. Aha, tupe habari,
Na tena akitaka habari za ndugu zetu, wao ni mitume wa makanisa,
tupe habari. Wao ni mitume wa nini?
wa makanisa
Wa makanisa. Na tumeangalia mtume Paulo aliwahi kulinganishwa na malaika, na tukaambiwa zile nyota saba ni nini?
na malaika, ni malaika.
Ni malaika saba kwa makanisa. Kwa njia nyingine ni mitume kwa kanisa, ni wachungaji wa makanisa. Tumishi tena nyota inamaanisha nini?
No.
Nipe Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3. Nyota inamaanisha nini? Danieli 12 mstari wa 3 inasema nini?
Danieli 12:3, Biblia inasema, na walio na hekima
Aha, inasema, Biblia inasema na walio na hekima
watang'aa kama mwangaza wa anga,
watang'aa kama mwangaza wa anga,
na hao waongozao wengi
nao waongozao wengi.
kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Aha, wanaoongoza watu katika kutenda haki wanalinganishwa na nini, mtumishi?
Na nyota.
Na nyota za Mungu. Ndio maana anasema ninashikilia wale malaika saba, ninashikilia nyota saba katika mkono wangu wa kuume. Unaposoma mkono wa kuume ili utajisomea nyumbani. Kitabu ni Isaya 41 mstari wa 10. Ni mkono wenye nguvu, ni mkono wa haki, ni mkono wa mibaraka. Mkono wa kuume unarejelea mkono wa urejeshwaji, the hand of restoration.
Amen.
Mngesikia hilo mngesema amina.
Amina.
Na Kristo anasema nimewashikilia katika mkono wangu wa kuume, nimewashika kwa nguvu watumishi wangu wanaofanya kazi ya kuhubiri Injili. Tumishi, nipe Yohana 10:28. Wakati amewashikilia katika mkono wake wa kuume, anawapa nini? Tupe habari.
Yohana
Yohana 10:28. Tupe habari, inasema nini?
10:28, Biblia inasema, nami nawapa uzima wa milele,
Aha, inasema, Biblia inasema nami nawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu
wala hakuna mtu atakayepokonywa katika mkono wangu.
atakaye wapokonya kutoka mkono wangu. Ndio maana anasema watumishi wake anaowatuma wahubiri Injili wanalinganishwa na nyota saba zilizo katika mkono wake.
Amen.
Anasema anawapa uzima wa milele na hakuna mtu anaweza akawapokonya kutoka kwa mikono ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ona ni walegevu, waache, usiwanyoshe kidole watumishi wa nani? Wa Mungu, kwa maana Kristo amewashikilia katika mkono wake wa kuume.
Wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amewashikilia katika mkono wake wa kuume. Na ina Biblia ikazidi ikisema katika Ufunuo, na zile vinara saba alionekana akiwa anatembea kati ya vinara saba. Vinara saba vinamaanisha nini? Mtumishi, malizia lile andiko la Ufunuo 20 mstari wa Ufunuo 1 mstari wa 20.
Naam. Ufunuo 1:20 inasema, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Aha, inasema aha, tupe habari. Na vile vinara saba ni makanisa saba, kwamba vinara vya taa vinaashiria makanisa. Kwa nini waitwe makanisa yalinganishwe na vinara? Ni kwa sababu makanisa yamewekwa yawe mwangaza kwa ulimwengu. Mtumishi, kitabu ni Mathayo 5 nipe 14, inasema nini?
Mathayo 5:14.
Tupe habari. Mathayo 5:14 inasema
Biblia inasema Mathayo 5:14
aha, nyinyi tupe habari.
14 inasema
14 inasema 5:14 Mathayo.
5:14.
Inasema nini? Ndio hapa ndio unahitaji sasa watumishi wawili. Soma tu kama umelipata Mathayo 5:14. Soma tu. Hey, imekosa kwa Biblia ya Igai.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Endelea, inasema ninyi ni nuru ya nini?
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Tupe habari.
Mji hauwezi kusitirika
Mji huwezi kustirika, aha, ukiwa juu ya mlima.
ukiwa juu ya mlima,
Tupe habari.
wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango.
Aha. Aha. Asante, simamia hapo. Wanafunzi wa Mungu, kanisa la Mungu linaashiriwa kuwa nini? Nuru ya ulimwengu.
Nuru ulimwengu.
Haleluya! Ile kanisa la upande Mungu salama, kwamba vile vinara saba ni makanisa saba, na Kristo anaonekana akitembea kati ya makanisa saba. Kwa nini anatembea kati ya makanisa saba? Ni kuhakikisha kwamba kila kipindi cha kanisa hakitakosa mwanga. Haleluya! Kwa maana yeye ndiye nuru halisi imtiayo nuru kila ajaye ulimwenguni. Haleluya! Ndio maana anatembea katikati ya yale makanisa saba, anatembea katikati ya kila mkutano wake, katikati ya kila roho iliyo tayari kusikiliza neno lake. Na sababu ya yeye anayeonekana akitembea katikati yao ni kuhakikisha kwamba kila roho inayomsubiria Kristo haitakosa mwangaza. Ndio maana anaonekana akitembea kati ya vinara saba. Usiwahi kufanya kazi ya Yesu. Jua kuna mtu alisimama akaanza kusema anataka kulikosoa kanisa la Mungu. Kaanza kuliita limeharibika na limeasi. Nilimwambia mwenyewe anazidi kutembea wapi? Kati ya vinara saba. Usije ukasimama katika kazi yake ya kulikosoa kanisa lake. Tumishi, endelea Ufunuo.
Ufunuo 2 inasema, nayajua matendo yako
Inasema Kristo analiambia kanisa la Efeso, nayajua matendo yako, tupe habari.
na taabu yako
Najua na taabu yako, tupe habari.
na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Na subira yako, tupe habari. Ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu nini wabaya.
Wabaya.
Simamia hapo nieleze jambo, tutaendelea kutoka hapo. Hili kanisa la Efeso, kanisa la kwanza, ni kanisa alikutaka mchezo na mtu yoyote mbaya. Ndio maana utakaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8:22 hadi 24, kulikuwa na yule mtu ambaye anaitwa Simeoni, Simon Magus. Alipomwendea Petero akimwambia, chukua fedha unipe karama ya Roho Mtakatifu, Petero alimwambia upotee na pesa zako, kwa maana karama ya Mungu haiwezi ikafanya nini? Ikanunuliwa kwa fedha. Ndio maana Kristo analiambia kanisa, hauwezi ukachukuliana na watu wa gani? Watu wabaya. Hao walikataa watu wa mienendo mibaya, walisimama imara katika imani. Mungu anawaambia, nayajua matendo yako. I know thy works and how thou canst not bear them that are evil. Kwamba huwezi ukachukulia na watu wani wabaya.
Wabaya.
Endelea, inasema nini?
Naendelea kusema tena, umewajaribu wale wajiitao mitume,
Inaendelea ikisema, hey, tena umewajaribu wale wajiitao nini? Mitume, aha, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena
Simamia hapo. Hao watu hawakuwa na mpendo na mchezo na imani yao. Kila aliyejiita mtume walifanya nini? Walimjaribu ili waone kwa hakika kama yeye ni nani? Mtume. Najua shida ya kanisa la wakati huu, hatupendi kuwajaribu mitume. Unaambiwa chochote, unafanya nini? Unafuata. Ndio maana tuliona kule Mombasa watu waliambiwa funga hadi mkufe na mtaenda wapi? Na wakafuata. Mwenye kuambia hivyo yeye hajafanya nini? Kuna ujinga unaoendelea katika makanisa. Kuna ujinga unaoendelea wapi? Na sababu ni kwa sababu watu hawajachunguza na kuangalia wale wanaojiita nini? Mitume. Hata mimi ninayehubiri hapa ninajiweka katika hicho kiwango. Hata mimi muandike haya mafungu nawaambia munijaribu, mkiona mimi sio mtume muachane na mimi. Haleluya. Tumishi, nipe waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Inasema nini? First John 4 verse 1, tupe habari. Inasema
First John
4 verse 1.
Biblia inasema,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho.
wapenzi, msiamini kila roho,
Tupe habari.
bali sijaribuni hizo roho
Bali zijaribuni hizo roho
Kwamba zimetokana na Mungu?
Aha, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa tujaribu. Kila anayejiita ni mtumishi wa Mungu, fanya nini?
Tumjaribu.
Muweke kwenye mizani ya neno, uangalie iwapo anasema kweli. Na jaribio la kwanza ama kipimo cha kwanza kinapatikana katika Isaya 8:20. Kama wasemi sawasawa na hili neno na ushuhuda, hakuna asubuhi ndani yao. Wajaribu wanaojiita mitume na sio. Thou hast tried them that call themselves apostles and hast found them not. Waliwajaribu mitume, walijaribu kila mafunzo waliopewa kuangalia kama ni ya kweli. Ndio maana katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17:11, Paulo alipowahubiria wale wa Beroya hawakunyamaza, waliandika haya mafungu, wakaenda nyumbani kuchunguza chunguza na kuangalia kama hayo maneno hivi ndivyo yalivyo. Lakini wakati wa leo waangalie tu vile mmekaa, niwadanganye, niwaambie ukweli, hamjui, kwa sababu hamtaki hata kuandika. Muende mchunguze kama ni ukweli, amufungui muangalie kama ni ukweli tunasoma. Ndio tunaweza ongea na Igai hapa nimwambie, nikisema andiko unasoma venye nataka. Ama mjui watu wanafanya hivyo? Watu wanafanya hivyo. Ndio maana ni vizuri mtumishi wa Mungu anaponena, chukua Biblia na wewe confirm. Andika, enda nyumbani, fanya nini? Pitia, alisema hiki, je, ni kweli kiko hivyo? Mtumishi, tuendelee Ufunuo. Inasema nini?
Ufunuo tunaendelea kusema kwamba tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Ikisema kwamba tena ulikuwa na subira, aha, au walivumilia kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Tupe habari.
wala hukuchoka.
Wala hukuchoka. Walihubiri Injili wakavumilia kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Kanisa la mitume lilijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya jina la nani? La Yesu Kristo.
La Kristo.
Anawaambia hukuchoka kwa ajili ya jina langu, umefanya kazi inayokuhitaji kufanya. Tumishi, endelea.
Inasema, lakini nina neno juu yako
Inasema lakini analiambia kanisa la Efeso, lakini nina neno juu yako, nimekusifu, umewajaribu wanaojiita mitume, ni kweli, ni sawa, umefanya hivyo.
ya
Umejaribu wanaofunza, ukaona wao sio mitume, ukaangalia mafunzo yao, ni kweli, ni sawa, umekuwa na subira, lakini nina jambo juu yako. Tupe habari, jambo gani?
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kristo analizungumzia kanisa la Efeso, anawaambia mlipoanza mlianza kwa roho, lakini mnamaliza wapi?
Vibaya.
Kwa mwili. Mumeacha upendo wako wa kwanza. Huenda hata wewe Mkristo unayenisikiliza hapa, huenda ukawa katika kipindi cha kanisa la Efeso, umeacha upendo wako wa kwanza kwa Kristo. Tafakari wakati ulimkubali Kristo, jinsi ulikuwa umejitoa kwa ajili ya ibada ya Yesu, jinsi ulivyokuwa na uhai kanisa la shule la Sabato mapema, lakini sasa hivi unakuja mhubiri akiwa karibu kuanza, umeuacha upendo wako wa nini? Wa kwanza.
Kwanza.
You have left your first love. Jinsi ulivyopenda kusoma Biblia, ulipenda maandiko, hata kuyaandika chini, kuyasoma usiku, kuamka asubuhi ukisoma Biblia, lakini siku hizi umeacha upendo wako wa kwanza. Biblia mnapatana nayo siku ya Jumamosi peke yake. Umeuacha upendo wako wa nini?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kristo analiambia kanisa, tafakari jinsi ambavyo wakati ulimpokea Kristo ulikuwa tayari kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu, ulitoa kabisa kwa moyo wako wote, lakini siku hizi hautoi, na unapotoa ni kulazimishwa. Umeuacha upendo wako wa nini?
Wa kwanza.
You have left your first love. Huu ujumbe unatuguza sisi tunaoishi katika wakati huu. Kumbuka vile ambavyo ulipenda maombi, Asubuhi na jioni uliomba. Wengine wetu tulikuwa tunaamka saa 9 kufanya maombi wakati tulimpenda Kristo kwanza, lakini saa hii tumeachana hata na maombi, tumeuacha upendo wetu wa kwanza. We have left our first love.
Amen.
Tumeacha upendo wetu wa kwanza. Saa hizi mnapatana na maombi kwa chakula, si ndio mtumishi? Ukiomba usiku, naomba umechoka, Mungu naona siku imekuwa mrefu, tumechoka, tusaidie. Unasahau unapata ulilala. Amina, unajua kuisema lini? Umeuacha upendo wako wa nini?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Hata maombi ya asubuhi ni kulazimishiwa tu. Mungu, unaona tu tumeamka sasa, tunaelekea kazi zetu, utubariki siku mzima, haleluya, amina. Umeuacha upendo wako wa nini? Wa kwanza.
Kwanza.
You have left the first love, upendo uliokuwa nao kwa Kristo ulipomkubali kwanza. Hili kanisa lilifika time likachoka, likaacha mapenzi ya kwanza kwa Mungu. Kristo analiambia hili kanisa, you have left your first love. Ulinipenda kwa hali na mali, ulinipenda ukanifuata, ukaandamana nami kila njia, but you have left your first love.
Pole.
Umeachana na upendo wako wa kwanza. Tunapozungumza haya maneno, tafakari maisha yako, uangalie kama bado unampenda Mungu jinsi ulivyokuwa unampenda kabla ya wakati huu. Tumishi, endelea.
Inasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Inasema basi Kristo analiambia kanisa, ni kweli umeacha upendo wako wa kwanza, basi kumbuka ni wapi ulipofanya nini mtumishi, ulipoanguka.
ukatubu,
Aha, ukafanya nini? Ukatubu.
ukayafanya matendo yako ya kwanza.
Achia hapo mtumishi. Kristo anatuambia katika ujumbe wa kanisa la Efeso, tafakari maisha yako, uangalie ni wakati upi ulipoanza kufanya kuanguka, na utakapoangalia ukiona mahali uliachia upendo wako wa kwanza kwa Kristo, unastahili kufanya nini mtumishi? Kutubu. Najua unaposema toba, mfano wa toba ni huu, unaelekea huu upande, unaelekea huu upande wa mkono wangu wa kulia. Unapotubu unageuka kabisa, unaanza kutoka mahali ambapo unafanya nini? Unarudi. Hiyo ndiyo toba. Toba nitaitaja, nitaizungumzia katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia siku zinazokuja. Kristo anasema geuka, kumbuka ulipoanguka ukatubu. Na anasema ukikataa kutubu kwa haya makambi, Kristo ametuma watumishi wakukumbushe ulipoangukia ili ukatubu. Ametuma field mzima, si ni kweli? Hey, si Kristo anawapenda sana. Ametuma nini? Field mzima. Amenituma kutoka huko Kisii kwa wale ndugu zenu, nikuje nifanye nini? Nikukumbushe ulipoanguka ukatubu. Anasema utakapokataa kutubu atafanya nini mtumishi? Endelea na ile andiko.
Inasema
Inasema lakini usipofanya hivyo, anasema naja kwako
lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, nitaondoa mwanga wako katika mahali pake. Mtumishi, nipe kitabu ni Ayubu 18 mstari wa 5. Ayubu 18 mstari wa 5. Nasema if you are not going to repent, I will come and remove thy candlestick out of its place. Nitaondoa mwangaza wangu kutoka kwa maisha yako na utabaki kwenye giza, giza nene, giza kuu la ulimwengu huu, kama hautatubu.
18:5.
Inasema nini?
Naam, mwanga wa ovu
Naam, mwanga wa waovu utazimika.
utasimika,
Tupe habari.
wala mwali wa moto wake
Wala mwali wa moto wake hautang'aa.
hautang'aa.
Tunaambiwa mwanga wa waovu utazimika, na huenda usipochunga, usipotubu, Kristo huenda akaondoa mwanga wake katika maisha yako, ukabakia katika ulimwengu huu na kwa kanisa ukidhani kwamba upo pamoja na Kristo, lakini alikwisha kuondoa kinara cha taa kutoka kwa maisha yako. Ndio maana unaona watu wanakuja kanisani wamebeba mapanga na wanapigana katika kanisa la Mungu, kwa sababu walishaondolewa mwanga wa nuru katika maisha yao. Ni vibaya sana Kristo anapoondoa kinara cha taa, kwa maana utabaki ukidhani una mwangaza lakini hauna. Tumishi, nipe Mathayo 6:23. Inasema nini? Mathayo 6:23.
Mathayo 6:23,
Tupe habari, inasema Mathayo 6:23, mtumishi.
Biblia inasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako
Biblia inasema, lakini jicho lako likiwa bovu, aha,
wote utakuwa na giza.
tupe habari,
Basi ile nuru
basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa ni giza, aha,
iliyomo ndani yako ikiwa ni giza, si giza hilo.
aha, si giza kubwa hilo. Tumishi, hukusoma vizuri.
Imeandikwa hivyo.
Kizungu ndio inaiweka vizuri. Yeah, inawekwa na question mark, si ni kweli? Je, hilo sio giza kuu? How great is that darkness? Kwamba huenda Mungu akawa amekiondoa kinara cha taa, unabaki ukidhani una mwanga, kumbe mwanga wa maisha yako uliondoka, umebaki vuvu tupu lisilo na mwanga. How great is that darkness? If the light that is in you be darkness, how great is that darkness? Ndio maana wengine tusipotubu, Kristo atakiondoa kinara cha taa, na anapokiondoa uende ukabaki unakuja kanisani kila siku, lakini unakuja kitabia ya mazoea, bali haukuji kupatana na Kristo, because amekiondoa kinara cha taa. Lakini Kristo ni mvumilivu sana, atakufuata milele, atakunongonezea, atatuma watumishi kwa makambi wakuzungumzie, uyatoe maisha yako kwake kabla hajakiondoa kinara cha taa. Lakini utakapokataa kabisa kutubu na kumkubali Kristo hata kwa njia ya ubatizo, anasema atakuja na atakiondoa kinara cha taa wakati utakuwa umemkataa kabisa. Hata yeye atasema ningependa kukuokoa lakini haukutaka kuokolewa. I would have loved to save you but you will not. Najua unaposoma Hosea 4:17, Kristo alizungumzia kabila la Efraimu. Efraimu akakataa. Anafika mwisho akisema Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache. Kristo huenda akafika kwa maisha yako akasema tumemzungumzia, tumetuma wajumbe, amekataa kukubali Injili, muache. Leave him alone. Leave her alone. Muache atembee katika giza lake. Sijui nina dakika ngapi. Endelea mtumishi. Aha.
Inasema kwamba
Inasema kwamba
naacha kwako, nami nitakiondoa kinara chao katika mahali pake usipotubu.
aha, tupe habari,
Lakini unalo neno hili
lakini unalo neno hili
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nafanya nini?
ambayo na mimi nayachukia.
Nayachukia. Simamia hapo nieleze jambo. Wanikolai ni akina nani? Utakapojisomea Matendo ya Mitume 6:5, kulikuwa na mashemasi 7 waliochaguliwa. Na mmoja wa wale mashemasi alikuwa anaitwa Nicholas ama Nikolai. Yaaminika kwa wakati mmoja Nikolai aliasi imani. Alipoasi imani akawa na wafuasi waliomfuata. Walipoasi wakakuja na mafunzo yanayoitwa radical dualism, mafunzo ya uwili. Waliamini mwanadamu ako na roho na ako na nini? Na mwili. Kwamba hivi vitu viwili havina uhusiano. Roho yako ikikwisha kuokolewa, unachokitenda katika mwili hakihusiani na nini? Na roho yako.
Wakaanza kufunza watu, wakati umemkubali Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yako, hata ukivunja sheria za Mungu hauwezi ukakosa ufalme wa mbinguni. Sijui kama umeona watu wa Nikolai kama wa namna kama hiyo katika wakati huu. Au wakaanza kufunza neema iliyo pungufu, wakisema neema ya Mungu inatuondoa kutoka kwa utiifu wa sheria. Cheap grace. Kwamba unalohitaji ni kukubali Kristo na kupokea neema yake. Ukishaipokea unaweza ukafanya dhambi katika mwili, bora uliokolewa. Hao ndio Wanikolai. Wakaanza kufunza neema iliyo pungufu. Hata nyakati hizi kuna madhehebu yanayofunza neema iliyo pungufu, kwamba tumeokolewa kwa neema na hatuhitaji kushika sheria. Inawapa ruhusa hata ya kuvunja sheria ya aina ya Sabato. Wanikolai. Hiyo ndio tabia iliyokuwa ya Wanikolai. Lakini nikwambie unayenisikiliza, grace is so expensive. And if you know the expense of grace, it will take you everything in your life to obey God. Neema ni ghali mno. Ukijua gharama ya neema itakugharimu vyote kumkubali na kumfuata Kristo.
Amina.
Neema ilimgharimu Yesu kutoka mbinguni, akaja akafa duniani ili atupe neema ambayo sisi wenyewe hatukuwa na uwezo wa kuifikia. Ndio maana tunaambiwa katika Waefeso 2:9-8, mumeokolewa kwa nini? Kwa neema. You have been saved by grace, sio kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajivuna. Hao Wanikolai wakakuja wakabadilisha, wakasema ukishaokolewa kwa neema hauhitaji kushika sheria za Mungu. Hawa ndio Yuda aliwaandikia. Nipe kitabu Yuda mstari wa 4. Yuda ina sura moja, mstari wa 4 nasema nini?
1:4.
Aha, soma kwa wepesi, najua nishapewa kengele cha warning. Aha, inasema nini?
Biblia inasema hivi: kwa maana kuna watu wasingisiasi kwa siri,
Biblia inasema hivi, kwa maana kuna watu, msomaji hujasoma vizuri. Kuna watu waliofanya nini? Waliojiingiza kwa siri.
waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Aha, hukumu. Aha, tupe habari. Makafiri.
makafiri wapatilio neema ya Mungu.
Aha, wapatilio neema ya Mungu na hata kumkana Bwana Yesu Kristo. Kwamba aliwaandikia kuna makafiri wamejiingisha katika imani ya Kristo na wanaibadili neema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Wanasema neema inakuwa license to sin, imekuwa kibali cha kuwaruhusu kutenda dhambi. Lakini usikilize hii lugha. Yesu anawaambia, najua unayachukia matendo ya Wanikolai. Sio kwamba waliwachukia Wanikolai, walichukia nini? Matendo ya Wanikolai ambayo hata mimi nayachukia. Mungu hamchukii mwenye dhambi yeyote, bali anaichukia dhambi iliyo ndani ya mwenye dhambi. Mngeelewa, mngesema amina. Na kazi yake kubwa na kusudi lake kubwa ni anajaribu kwa uwezo wake wote apate kuiondoa dhambi kutoka ndani yako. Kwa maana asipoiondoa hiyo dhambi kutoka ndani yako, siku ya mwisho hiyo dhambi yenyewe itakuangamiza. That's why God is so desperate to save men. Yaani Mungu angetaka tuokolewe. He's so desperate to save men. Atakufuata kwa maisha yako mpaka kaburini. Hakika ukienda jehanamu utasema ulijaribu kuniokoa lakini nikafanya nini? Nikakataa. You are so willing to save me. You sent preachers. Ulituma watumishi wako wakahubiri kambi baada ya kambi, lakini nilikataa kuokolewa. Ninaingia jehanamu kwa sababu nilikataa neema ya Mungu.
Tumishi, endelea, tumalizie kanisa la Efeso.
7 inasema, yeye aliye na sikio
7 inasema yeye aliye na sikio.
na alisikie neno hili,
Sasa Kristo anasema aliye na sikio, vile ambavyo nyinyi nyote mlivyo na masikio, yeye aliye na sikio na afanye nini mtumishi?
alisikie neno hili
Alisikie neno hili. Tupe habari
ambalo Roho aiambia makanisa.
ambayo Roho ayaambia makanisa. Tupe habari.
Yeye ashindaye
Sasa anatoa ahadi, yeye ashindaye, yeye ashindaye, mwenye atakayeshinda dhambi, atakayeshinda aibu na kujitoa maisha yake kwa Kristo katika makambi haya na kuachana na ulimwengu na kumfuata Kristo kikamilifu, anatoa ahadi, yeye ashindaye. To him that overcometh, yeye atakayeshinda sauti ya shetani inayokuzungumzia usitoe maisha yako kwa Kristo. Anasema yeye ashindaye atafanya nini mtumishi?
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima,
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya nini?
ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Ya mti wa uzima, ulio katika bustani ya Mungu. Acha nieleze hili jambo mtumishi.
Naam.
Bustani ya Mungu katika Biblia ya Kizungu inasema the paradise of God. Si ni kweli? Hii paradise iko wapi? Mtumishi, enda kitabu ni Wakorinto wa pili 12, unipa mstari wa pili kisha uingie wa 4. Inasema nini? Hii paradiso ya Mungu ama bustani ya Mungu iko wapi? Na tuangalie mti wa uzima tutakapomalizia hapo. Inasema nini?
Kwa Korinto wa pili 12
Wakorinto wa pili 12,
mstari
nipe mstari wa pili na wa 4. Inasema nini?
inasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili, sijui kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui Mungu alijua.
Inasema tupe habari kwamba, tupe habari, tupe habari.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu huyo alifanywa nini? Alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Ehe, mstari wa 4.
Ya nne inasema ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Ya 4 inasema ya kuwa peponi. Simamia hapo, pepo bado ina jina paradiso. Kwamba mbingu ya tatu, mahala ambapo Mungu anaishi, hiyo ndiyo paradiso. Where God lives, mbingu ya tatu. Najua hapa kuna mbingu ya kwanza. Hii ni mbingu ya kwanza. So nikiruka hivi niko wapi? Mbingu ya kwanza, kwenye ndege wanaruka. Huko kwenye nyota zilipo na jua na hizo ishara zote za mbinguni ni mbingu ya pili. Mbingu ya tatu ni kwenye Mungu anafanya nini? Anaishi. Anasema nitampa kibali cha kula mti wa uzima unaopatikana katika bustani ya Mungu. Wakati mifagaraka ilipokuja ulimwengu huu, the paradise ama ule Edeni, utukufu wake uliondolewa ukapelekwa mbinguni. Lakini kule Edeni kulikuwa na miti miwili. Tumishi, nipe kitabu ni Mwanzo. Mwanzo sura ni ngapi? Nipe Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Huu mti wa uzima unatajwa mara 6 kwa Biblia.
Mwanzo
Mara 3 ziko katika kitabu cha Mwanzo. Mara 3 zingine sio katika kitabu cha Ufunuo. Hapo ndo nakamilishia. Inasema nini?
nasema 2:9 inasema,
Inasema 2:9.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti utakaotamanika kwa macho na kupaa kwa kuliwa, na mti wa uzima
Tupe habari. Tupe habari. Tupe habari. Na mti wa uzima.
katikati ya bustani, na mti wa ujuzi na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Tupe habari. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
10
Simamia hapo. Katika Edeni kulikuwa na miti ngapi?
2
Waliosikia hii, kulikuwa na miti ngapi?
2
Miwili. Mti wa kwanza ulikuwa wa uzima na mti wa pili ulikuwa wa ujuzi wa mema na mabaya.
na mabaya.
Huu mti wa uzima uliwekwa huko kwa kusudi gani? Mtumishi, nipe 3:22 Mwanzo.
3:22 Mwanzo.
Inasema,
Biblia inasema Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu Kwa kuyajua mema na mabaya.
Kwa kuyajua mema na mabaya.
Na sasa asije akanyosha mkono wake
Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, akala, Akaishi milele.
akatoa matunda ya mti wa uzima, akala, akaishi milele.
Kwamba mti wa uzima katika bustani ya Edeni ulikuwa ni wa kumfanya mwanadamu aishi milele. Wakati aliasi, Mungu alimzuia asije akafanya nini? Akaunyoosha mkono wake, akayala matunda yale, akawa mwenye dhambi anayeishi milele.
Amen.
Najua angekuwa mwenye dhambi anayeishi milele ingekuwa vibaya sana. Imagine unagonjeka,